Nashukuru sana maoni ya kamati ya bajeti kama nilivyosema, naamini yatasaidia sana katika kuboresha mpango wetu huu wa miaka mitano. Mheshimiwa Wabunge, mpango wa miaka mitano ni mahali pa kujitathmini kwamba tulikuwa tunafanya utekelezaji wa mipango, sasa tunaenda katika focus mpya ya miaka mitano. Kwa hiyo ni vizuri sana waheshimiwa wabunge tukajaribu kuangalia ni maeneo gani tunahitaji kuyapa kipaumbele, kuyatilia mkazo katika miaka mitano ijayo, ambayo tunaamini kabisa itaimarisha uchumi wetu na watu wetu kwa kiwango kikubwa zaidi. Tusiogope katika kuchangia. Mawazo yako ni mawazo yako, wewe toa mawazo yako. Huu ni uwanja wa kupokea mawazo, na kwa pamoja tutaangalia na wenzetu serikalini wataangalia. Yanaweza kuwa ni mawazo yanayoweza kusaidia sana serikali na nchi yetu. Kwa hiyo nawatia moyo sana kuchangia. Tuna siku tatu tu, usije ukataka kuchangia Jumatatu ijayo, nafasi itakuwa dakika 5, dakika 3. Lakini leo hapo na dakika 10 za kuchangia na kesho pia dakika 10. Kwa hiyo tutapokea mawazo. Tusisubiri wenzetu serikali wakikosea ndio tuwe mafundi wa kulaumu. Lakini wakati wa mpango ni wakati wa kujenga, wakati wa kuweka fikra zetu sawasawa mbele, iwe ndio kiongozi chetu. Mpango ndio kiongozi chetu kwa miaka mitano inayokuja. Baada ya maelezo hayo, kwa kweli sasa tunaingia kwenye uchangiaji wenyewe, na tunawaomba sana Wizara ya Fedha na Mipango muyasikilize, muyatilie maanani. Maana kwa mfano ripoti ya CAG inaonyesha kwa mwaka 19-20 peke yake tumepata hasara ATCL ya 60 billion. Je, ni vizuri je, tukiendelea kuagiza ndege mpya itasaidia au tustop kidogo kwa sasa tushughulike na zilizoko na kadhalika? Mawazo kama hayo ni muhimu sana kipindi kama hiki. Reli yetu, je, ni lazima mabehewa? Tumeshajenga miundombinu ya reli tunajenga. Tukishajenga hivi, lazima mabehewa ya abiria yawe nayo ni ya shirika la reli la taifa yote? Ni lazima mabehewa ya mizigo yote yakawa serikali ndio inunue? Niliwahi kuwa Russia, ambako kile kipisi cha treni labda kina behewa 10, 15, ni watu binafsi wamewekeza, kama vile ambavyo serikali imejenga barabara, lakini mabasi yanayopita ni ya watu binafsi. Si lazima mabasi yawe ya serikali. Reli ni kama barabara, ni lazima kila behewa pale liwe la serikali? Wananchi wanaweza kupitia kampuni mbalimbali zikaundwa, watu wakawekeza. Watu hawana namna ya kuwekeza kwa uhakika, mpaka wabunge tunanunua pikipiki, bodaboda. Kwa pamoja sisi tunaweza kabisa tukanunua vibehewa viwili vitatu na wengine na Watanzania wengine. Hizo ndio biashara za kufanya. Sasa kama kila kitu serikali inafanya, kama sasa watu wengine wafanye nini sasa? Serikali ikishaweka miundombinu ule mkubwa ule, lazima kuangalia sasa na watu binafsi kwenye SGR. Watu wetu nao sasa humu ndo PPP yenyewe hiyo sasa. Nao kwenye sekta zipi wanaweza wakashiriki? Kusudi kwamba sasa hivi bunge letu lina wabunge walio wengi bungeni na wabunge toka kambi ya walio wachache. Sasa terminology hii ndio rasmi duniani kuliko ile ya neno upinzani, upinzani na kadhalika. Na mtaona faida ya hili ni kwamba hata kama mko wachache, mnawaza namna gani ya taifa letu liende mbele, badala ya kuwaza kupinga ili kukwamisha, ili mambo yasiende, ili wewe uonekane wa maana. Na lazima tutoke huko. Tunaendelea na mjadala, mjadala ni mzuri, tumeuanzisha vizuri. Tuendelee, tupitie mpango, Tusome taarifa ya kamati ya budget, na nawapongeza sana kamati ya budget kwa kuona kama mradi wa bandari ya Bagamoyo nao unaweza ukafikiriwa kwa kupendekeza hivi. Mimi nilisema wakati ule kwamba nimewahi kusafiri, lakini sio safari ya, ilikuwa safari ya mambo ya kibunge ili tuende katika mambo ya mtandao, haya bunge mtandao. Lakini nilipoenda kule nikakutana na ile bodi yenyewe, kwa bahati mbaya tu they presented, na nilikuwa na wabunge wenzangu, a very convincing presentation. Mkinipa nafasi waziri wa fedha naweza nakumbuka hata zile hoja zote zile. Viongozi wetu hawawi briefed sawa sawa. Kunakuwa na watu wanawadanganya viongozi kabisa. Sasa kiongozi akishasema na nyamaza wote, maana ameshasema, lakini unaona kabisa hapa amekuwa misled, hapa amekuwa misled, hapa amekuwa misled. Sasa ni vizuri vitu kama hivi vikakaa vizuri. Na nakumbuka kitu kimoja ambacho wale wazee walisema, ni bodi China Merchant is a huge company, na ni kampuni ya serikali, sio kampuni binafsi, ni shirika la umma kule, na uchumi mkubwa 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 mno, na wanarani mabandari kadhaa kule China na duniani. Sasa ile chief akasema neno moja, yule mkubwa wao akasema, Tanzania ni marafiki zetu sana, na tunafanya mradi huu tukijua kwamba Watanzania ni marafiki zetu sana, lakini tuko katika dunia ya biashara sasa hivi. Hawa vijana hawa kwenye bodi hii tunazidi kupungua, wale wazee tumebaki kama watatu wanne ambao tunaijua Tanzania. Sasa wanazidi kuja vijana ambao hawajui Tanzania. Ndio maana hii project sisi tumeisimamia sana kabla hatuja phase out. Sisi wazee, sisi tuki phase out, you will not get this project. Kwa sababu sisi ni watu wazima tunaelewa. Kwa hiyo kama hao watu wazima bado wapo, tujaribu kutake advantage. Wale wakiondoka, hata ufanyeje, ule mradi utakuwa umekufa. Huwezi kuupata. It's not easy. Unapokuwa na fursa ama uitumie hapo, vinginevyo ikipotea inakuwa tabu. Kwa hiyo nashukuru wameliona nalo wamelipendekeza. Ni kulitazama tu, endapo zile hoja bado ni za msingi tuache. Lakini endapo ni jambo jema tuendelee nao.